الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة الأعزاء، tulikuwa na darsa baada salati alfajri kabla ya Ramadhan, na alhamdulillah tulikuwa tumeanza kitabu ya Al-Arbaun An-Nawawiya na Mwenyezi Mungu akatuafikia tukaweza kumaliza, alhamdulillah. Kisha tukawaahidi tutaanza tena kitabu kidogo, ingawa hatukusema ni kitabu gani, na insha Allah kuanzia leo biidhnillahi tutaanza risala inayoitwa Al-Fiqhu Al-Muyassar ala Arkani Al-Islam. Iko na ukurasa 54 peke yake, na kikao hii ya alfajiri haichukui zaidi ya dakika 15 na ikizidi itakuwa ni 20 peke yake. Kwa hivyo ingawa hatukuwaeleza mapema, lakini tutaanza leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano baada salati alfajr insha Allah. Alfiqhu almuyassar ala arkani alislam manake ni somo la fiqh iliyorahisishwa, yani imefanywa wepesi kabisa juu ya nguzo za Kiislamu. Unajua kila kitu inakuwa na msingi, na mwanzo wa masaili ya kisheria inaanza na arkanu alislam. Katika ziara ya Jibril alayhi salam, ile hadithi maarufu nyote mnajua, tumesoma katika kitabu ya Arbauna an-Nawawi ya pili, inajulikana hadithu Jibril. Jibril amekuja kwa mtume ala surati adami, surati bashar. Hata ulama wanasema mara nyingi akija kwa sura ya binadamu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa anakuja kwa sura ya sahabi anayejulikana Dahiya al-Kalabi. Mwenyezi Mungu amempa sura mzuri, yani kuambatana na sura ya kibinadamu iliyo nzuri alikuwa nayo huyo sahabi radhiyallahu anhu. Kisha kitu cha kwanza, tunajua kisa, hadithi ni ndefu, inajulikana ni hadithi Jibril amemwambia akhbirni anil Islam, nieleze juu ya Uislamu. Akamweleza juu ya arkan. Kwanza swala zilikuwa karibu nne, lakini akamweleza juu ya arkan alislam. Kitabu hii imeandikwa na Sheikh ama ustadh anayejulikana Bilal Tahir Timbil, na kisha ikafanyiwa murajaa, wakaiangalia hiyo kitabu alipoiandika. Si kitabu kikubwa, ni kidogo sana, na wasomi wawili Dr. Uwais Jama Abdullah Haji Abdullah na Muhammad Abdullah Abdi, ambao wote ni walimu katika kulliyatu sharia ya jamia inayojulikana Jamia al-Islamia fi Mogadishu. Mogadishu ni mji mkuu wa Somalia. Amewakusudia zaidi wanafunzi wa tahfidhul Quran al-Karim. Unajua wakati watoto wanasoma tahfidh zaidi wao hawapati faragha ya kusoma masail mengine ama vitabu vingine, lakini ili waweze kupata msingi, wanasoma Qur'an, wanahifadhi Qur'an, waweze kusoma kitabu kama hii mfano wake, ili wapate msingi katika sheria. Sasa leo hata kama hatutaanza rasmi kitabu yenyewe, lakini shekhe kuna maneno kadhaa ameweka katika utangulizi ya hii kitabu, katika ile introduction ya hii kitabu Kuna masail fulani ambayo ameweka katika mukaddima yake. Amekuja na hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyopokewa na Muawiya bin Abi Sufyan, wal hadithu muttafaqun alayhi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ddin, yoyote ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia khairi nyingi. Katika wale wenye kufasiri hii hadithi wasema hii neno la man yuridillahu bihi khairan imekuja kwa sighatu ya nakira, na inamaanisha ya kuwa anayemtakia Mwenyezi Mungu khairan adhiman wa kathiran, yule ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia khairi nyingi katika maisha yake ya leo hapa na kesho, basi yufaqihu fi din, anampa ufahamu wa ndani juu ya dini yake, ikiwa ni aqida, ikiwa ni ibada, ikiwa ni muamala, ikiwa ni akhlaq, ikiwa ni kujua tofauti baina ya halal wal haram. Kwa leo Mungu amekupendelea khairi nyingi, khairi ziko, lakini khairi nyingi zaidi ni Mungu akujalie kuwa ni msomi wa dini, kuwa ni alim, kwa sababu wale ambao Mwenyezi Mungu amewainua daraja, walladhina utul ilma darajat, wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa hadhi hata katika ibada. Ulama wanasema ibada ya mtu wa kawaida ambaye ana bidii na ibada ya yule msomi anayejua ahkamu za kisheria, anafahamu dini, ni tofauti, wala hatuwezi kulinganisha. Lakini leo hali iko vipi? Suala la kusoma ama hata kukaa kitako kwa kusikiliza, kwa sababu lazima aidha uwe ni msomi au mustami', mtu ambaye anasikiliza, uweze kusahihisha ibada yako na amali yako, inahitaji usomi. Mpaka ulama wanasema katika zile ibada za sunna, mfano wa sunna ya sala au sunna ya saum au sunna zingine nyingi ambazo zilizoko, iliyo bora zaidi ni alilmu, ni ukae uweze kusikiza nini ilmu, upate ilmu ama usome dini. Ndio maana ya hii hadithi, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, Allah anampa ufahamu wa dini. Sote sisi tunajua Abdullah ibn Abbas akiwa yeye ni mdogo, Mtume sallallahu alayhi wasallam amemwombea Mwenyezi Mungu, na dua aliyomwombea Ibn Abbas ni Allahumma faqihu fi din. Yeye mwenyewe anasema dhammani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila sadrihi, Mtume ameniweka kwa kifua chake, amenibeba kisha akaniweka kwenye kifua chake, na akasema Allahumma faqihu fi din ij'alhu fahiman li ahkami sharia, Allah amjalie awe anajua hukumu za kisheria na ampe ufahamu wa Qur'ani na tafsiri yake. Kwa hivyo laqab yake ilikuwa ni nini? Anaitwa Habrul Umma wa Turjumanul Qur'an. Wengine wasema Hibrul Umma, hibru ni wino, lakini bifathi alhai habrul umma bimaana yani ni bahari, kwa sababu ukisema wino, wino ni nyingi ukiweka kwenye kalamu, lakini unachukua kiasi. Amemwombea Mwenyezi Mungu ilmu yake aijalie mfano wa bahari na ampe ufahamu wa Qur'an na tafsiri yake, maana yake. Hiyo ndiyo laqab aliyokuwa nayo Abdullah ibn Abbas. Lakini dua yenyewe ilikuwa ni nini? Allahumma faqihu fi din, ya Rabbi mpe ufahamu wa ndani kabisa na kujua maana ya Qur'ani huyu kijana mdogo Abdullah ambaye mtoto wa ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ni masala moja katika utangulizi wa hii kitabu. Kisha huyu Sheikh Mwenyezi Mungu amuhifadhi kwa kuandika hii risala ndogo kwa katika msingi ya sheria, mtu apate msingi ya sheria. Amekuja na kaida ambayo siku zote tunasikia kutoka kwa mashekhe. Kaida yenyewe inasema ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, kitu chochote ambacho kwamba huwezi kukifikia mwisho wake, yani ukafanya yote, basi huwezi kuacha kwa kuwa huwezi kufikia. Wajua watu wengine wako na tabia ya kuwa akiwa na malengo fulani, hata kama sitoyapata yote na siwezi kuyafanya yote, imma kullu shay au la shay, aidha iwe ni kila kitu mimi niweze kufanya kupata. Mweka malengo fulani, ahdaf, kisha zile ahdaf hukuweza kukamilisha. Na hii ni maneno, ni kaida ambayo tataallaqu bihayatina, ikiwa ni maisha ya ibada au ni maisha yetu ya kila siku. Kama huwezi kufikia yote, huwezi kuacha hata kwa kiasi ambayo utakayoweza kufanya. Wewe fanya kadri ambayo Mwenyezi Mungu atakupatia tawfik. Sasa anamaanisha nini? Mimi nimeandika hii risala ndogo, tena inafungamana na arkanul Islam. Usije ukasema hiki kitabu ni kidogo ukakidharau, ilhali ya kuwa yale maneno aliyoyaweka hapa ni maneno ya kimsingi katika sheria. Huwezi kuwa Muislamu wa kisawasawa mpaka kwanza hii msingi ya Uislamu, nguzo ya Kiislamu iweze kusimama. Kwa nini wakati wengine majenzi ambao watu wanafanya ina fail na inaanguka? Mara nyingi inarudi kwa ile architect ama yule engineer, labda hakuweka nini, hakuweka vyuma vya kisawasawa na haikuwekwa misingi ya kisawasawa. Tukifail katika asasiyat katika dini ama ile foundation katika dini, ndio is your failure, hiyo ndio kuanguka kwako. Kwa hivyo asema haya maneno msiyadharau, kwa kuwa hatukuweza kusoma. Hata mimi nikiwaweka hapa tusome saa nzima, 1 hour or 2 hours, kwa sababu milango ya fiqh ni kubwa. Hii ni mwanzo tu, vitabu vikubwa ukienda kwenye maktaba utashtuka, hii mujallad ngapi? Itakuwa ni ngumu, na sisi tunahitaji kuyasoma yote, lakini ukikosa subra ya kuweza kuyasikiza masail kama hayo, wewe wataka kila kitu. Waswahili wasema mtaka chote ukosa kosa yote. Ukiwa wewe wataka kila kitu upate kwa mara moja, hiyo haiwezekani. Hata dini yenyewe imekuja kwa njia ya mpangilio, ikamfikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikatufikia sisi. Hiyo ni suala la pili aliyoweka kwenye utangulizi na mukaddima kwenye kitabu yake. Pia nataka kuwaeleza, mara nyingi mashekhe au ulama wakimaliza maneno yao au darsa zao au ikiwa ni muhadhara au ni kalima, kuna maneno huwa wanasema. Sisi huwa labda tunasikia kwa masikio, lakini hayo maneno huenda ikawa hatuzingatii. Mtu husema fa in kana sawaban fa min Allah wa in kana khata fa min nafsi wa min ash-shaytan. Hayo niliyosema mimi, ikiwa iko sawa ni tawfiq min Allah, Mungu mwenyewe ndiyo amenipa hiyo tawfiq na hiyo sawabu. Wallahi ni maneno mazito sana. Ikiwa hayo mimi niliyozungumza niliyosema ni sawa, fa min Allah, hii imetoka kutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Wa in kana khata, na ikiwa ni makosa, kwa sababu katika kule kuzungumza Waswahili wanasema ulimi haina mfupa, si ndio? Ulimi haina nini? Mfupa. Aweza kukuteleza ukakosea. Hata yule shekhe anayesomesha aweza kusomesha kimakosa, lakini ikiwa ni tawfiq, ni sawab, hii imetoka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wa in kana khata, na kama ni makosa, fa min nafsi, imetokamana na nafsi yangu mimi ndio nimefanya hiyo makosa. Wa minashaitani, na pia imetokamana na nani? Na shaitani, ili kuweza kupatia yani yale maneno yako. Tukiswali tunaleta istighfar, so salamu alaikum, salamu, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Unataka msamaha kwa Mwenyezi Mungu ilhali umeswali, umefanya dhambi gani? Yale maneno yako pia yako na usawa na unaweza ukakosea. Kwa hivyo ulama mara nyingi katika adabu ilmi wanamalizia maneno kama, na huyu shekhe asema hayo niliyoyaandika mimi ikiwa ni sawa, fa min Allah, imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Na asli ya hii maneno ni maneno inayotokana na salafu na as-salih, si ati maneno tu mtu amejiletea, kwa sababu ni maneno ya Kiarabu. Bal baadhi ulama wasema alianza kusema maneno haya ni Imamu Shafi'i rahimahullah, fa in kana sawaban fa min Allah wa in kana khata'an fa min nafsi wa min ash-shaytan. Kuna kaida nyingine pia nataraji inshallah tuweze kufaidika katika mukaddima ya hii kitabu. Asema man alqa ma'adhirahu fa innahu yakunu inda kirami nnasi ma'dhuran. Kaida kama hizi zafaa kuhifadhi na kujua maana yake na kisha you implement in your daily life. Asema man alqa ma'adhirahu, mtu akitoa udhuru, fa innahu yakunu inda kirami nnasi, kwa wale ambao ni watu wenye sifa nzuri, wenye akhlaq, wataielewa ile makuwa kwamba haya aliyotolea udhuru ni sawa. Lakini wengine tukapelekelewa, umechelewa bana wewe, takuwaje? Umetuwekea ahadi wewe hapa. Lakini mtu amekuja kuchelewa akasema, walalialo, ndugu zangu nisameheni kwa nimechelewa kwa sababu ya kadha wa kadha. Ikiwa katika hao watu walioko hapa, yani hiyo ni mfano, tuna mifano yaweza kuwa ni nyingi, kwa sababu hakuna binadamu ambaye hana kasoro, sio? Hata mfano kidogo akichelewa imamu, hiyo ni ngumu sana imamu kuchelewa, ngumu sana. Ikifika sala watu wengine husimama simama, subra kidogo, kitu dakika 5 haiwezi kuleta shida yote. Kisha mtu atoe udhuru aseme nimekuwa na sababu fulani, hili ndio limenitokea. Inda kirami nnas, kwa wale ambao ni watu watukufu, waheshimiwa, wenye nia njema, wenye tabia nzuri, katika kalbi ya fi'an, wataikubali nini hiyo udhuru, kwa sababu hakuna asiyekuwa na nini udhur katika maisha yake. Kwa hivyo yeye katika hayo yote anataka kueleza ya kuwa muikubali risala kama hii ndogo ambayo inafungamana na arkanul Islam, nguzo za Kiislamu. Kwa hivyo halka yetu ya kesho inshallah ndio tutaanza, tutasema ma huwa al-Islam. Je, Uislamu ni sura, ni rangi, ni kabila, ama ni ya watu fulani? Ama Uislamu uko na sifa ndio uitwe Muislamu wewe, to be a pure Muslim, uwe ni Muislamu wa kweli. Hii neno ma haqiqatul Islam, kwa hakika sote sisi tumezaliwa katika Uislamu, wansula bisana masajidkan imana wantukana suqan galna, tunaingia kwenye soko, tunaendelea na maisha. Unaona, sote ni Waislamu alhamdulillah. Lakini huu Uislamu iko vipi? Tutaanza hapo tu, kisha ndio tuanze kusoma zile rukni moja baada ya nyingine. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla an yuwaffiqana bima yuhibbuhu wa yarda wa an yaj'alana mimma yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.